Anasema subhanahu wa ta'ala, walal akhiratu khairun laka min al-ula, na kwa hakika maisha ya akhera ni bora zaidi kwako kuliko maisha ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu akhera huko kuna mambo makubwa, kuna neema chungu mzima. Pepo ya Allah iliyokuwa akhera, ndani yake kuna lile ambalo halijawahi kuonwa na jicho, ndani yake kuna ambalo halijawahi kusikiwa na sikio, ndani yake kuna lile ambalo kwamba halijawahi kukita katika moyo wa mtu. Ni mambo ambayo kwamba hayafahamiki. Ukisikia kwamba kuna mto, basi ni mto jina tu, unaambiwa ni mto, usiokafahamu kwamba ni mto mithili ya mito hii, ni jina tu ili uelewe, lakini sio mto kama huu. Kadhalika ukiambiwa peponi kuna mapera, basi sio mapera kama haya. Umeambiwa pera uelewe tu kwamba kuna tunda laitwa pera, lakini sio pera hili. Na ndio maana Allah aliyemwambia mtume wake maneno haya, walal akhiratu khairul laka min alula, pale alipompa khiari mtume wake sallallahu alayhi wasallam kipindi cha maradhi yake. Mitume kabla ya kuchukuliwa roho zao wanaletewa malaika, wanapewa khiari, bwana, muda wako umekaribia, je, uongezewe muda au uchukuliwe papo hapo ukifika wakati wako? Wanapewa khiari mitume. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeambiwa na Allah, na akhera ni bora zaidi kwako kuliko dunia, ulipofika ule wakati wa kukhiarishwa katika kipindi cha maradhi yake, akatumiwa malaika na Allah tabaraka wa taala kupewa khiari kwamba je, uendelee kuishi kwa kitambo kingine cha ziada au amtaka Allah na vilivyomo mbele yake. Akasemaje? Akamchagua Allah tabaraka wa taala. Aliposimama kwenye mimbari akihutubu, kuna maneno aliyosema, inna abdan, hakika kuna mja, khayyarahu Allah, Allah amempa khiari baina ya yeye kuendelea kuishi au yeye kwenda kwa Mola wake. Mja huyo amechagua kwenda kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Dunia tabarabovu kwake yeye, dunia kwake yeye ni tabarabovu, dunia kwake yeye ni sawasawa na mzoga. Kama siku moja alipokuwa na masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum, wakapita mahala wakakuta kijibuzi kilema kimekufa, mzoga. Akasubiri masahaba wake mpaka wakafika, wakakusanyika pale. Akamwambia, nani atakayemnunua huyu kwa kiasi hiki cha pesa? Nani atakayenunua huyu kwa kiasi hiki cha pesa? Akamwambia, ya Rasulullah, hakuna katika sisi atakayenunua hiki. Mbali kuwa amekufa, lakini pia ana ila huko kwenye maumbile yake. Mbali kuwa ni mzoga, lakini pia ana ila katika maumbile yake. Kwa angekuwa mzima pia ingelikuwa shughuli kununua. Hakuwa na dhamira atakawauzie mzoga ili wakale, mzoga haramu. Lakini kusudio la Rasuli alayhi salatu wasalam, kuna jambo jingine anataka awaambie. Kwa hiyo amewagusia jambo la mzoga ule ili atake kuwafananishia kile anachotaka kuwatahadharisha nacho kwamba bora hiki kuliko hicho. Akamwambia, dunia basi kwa taarifa yenu, dunia mbele ya Allah ni dhalili mno, nyonge, haina nafasi kuliko hali ya mfu huyu mbele yenu. Yaani nyinyi mnaponyanyapaa mnyama huyu, mnapounyanyapaa mzoga huu, si lolote si chochote dunia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo alipokhiarishwa na Allah tabaraka wa taala akhira na neema zake na dunia, kwamba aendelee kupewa umri mrefu au asogezewe mbele kifo chake, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, mja huyo akachagua yaliyopo mbele ya Allah. Masahaba wote walikuwepo, Abu Bakar pia alikuwepo radhiallahu ta'ala. Masahaba hawakufahamu wengi wao, isipokuwa Abu Bakar akaonekana analia. Abu Bakar anaonekana analia. Akaulizwa, walia nini Abu Bakar? Akasema, nalizwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale aliposema kwamba kuna mja amepewa khiari baina ya kuishi duniani au aende mbele ya Allah tabaraka wa taala, mja huyo akachagua ya Allah tabaraka wa taala. Masahaba akamwambia Abu Bakar, sasa hapa cha kuuliza nini? Mtume ametupa habari tu kwamba kuna mja huko. Lakini Abu Bakar akawa ndiye aliyemuelewa Mtume kuliko wote katika masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, kwamba huyo mja aliyepewa khiari ni Mtume mwenyewe anajizungumzia, na akawa amepatia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, na kwa hakika akhira ni bora zaidi kwako kuliko dunia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Akasema subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 5, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na wallahi wa hakika kabisa, yu'tika rabbuka, atakupa Mola wako, fatarda, na utaridhia, utapewa na Mola wako mpaka utaridhia. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullah, wala sawfa yu'tika rabbuka ya Muhammad min anwa'i al-in'ami fi al-akhirah fatarda bidhalik. Yani wala sawfa yu'tika rabbuka, na kwa hakika atakupa Mola wako ya Muhammad, ewe Muhammad, min anwa'i al-in'am, katika aina mbalimbali za neema huko akhira, fatardha bidhalik, na utaridhia hilo utakalopewa. Kwa maana atakupa kile kitakachokuridhisha mpaka uridhie. Wanasema ulama rahimahumullah, na kweli Allah tabaraka wa taala amempa mtume wake kile ambacho kwamba amekiridhia. Kwa nini? Katika yale tunayoyaona kwamba siku ya kiyama Allah tabaraka wa taala anapowafufua waja wake atamuweka Muhammad mahala maalumu, atamuweka Muhammad mahala maalumu, panaitwa mahala hapo maqaman mahmuda, maqaman mahmuda, sehemu ambayo kwa sehemu hiyo wengine watamshukuru na kumhimidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atashukuriwa na wa mwanzo na wa mwisho, atashukuriwa kwa kazi atakayoifanya mahala hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka na manabii, bali mitume katika ulul azmi, kina Nuhu na kina Ibrahim na kina Musa na kina Isa. Haya ni miongoni mwa yale aliyopewa na Mola wake na ataridhia. Sisi tunapomsikia muadhin akiadhini, tunatakiwa kisheria tumuitike yule muadhini. Akisema Allahu akbar Allahu akbar, tunasema Allahu akbar Allahu akbar, isipokuwa kwenye hayya ala salah na hayya ala falah tunasema la haula wala quwwata illa billah. Palipobakia pote tunasema kama anavyosema muadhin. Na baada ya kumalizika adhana tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kisha tunamwombea yale aliyotuambia tumuombee. Katika hayo tunasema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Mfufue pale sehemu pa kuhimidiwa, wab'athuhu, mfufue huyo nabii wako maqaman mahmuda, ile sehemu ambayo atahimidiwa, ambayo umemwahidi. Kwenye Qur'ani Allah kamwahidi mtume wake, asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, katika sura al-Isra. Kwa hiyo baada ya adhana tunamwambia Allah, tunamuomba Allah, wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Haya ni katika yale aliyoambiwa na Mola wake, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Panani hapa? Pana nini mahala hapa? Wakifufuliwa watu siku ya kiyama, zimekuja riwaya zikitaja hali za watu zitakavyokuwa, riwaya sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema watafufuliwa watu يوم القيامة hufatan, yuhsharu an-nasu يوم القيامة hufatan uratan, hufatan uratan ghurlan buhman. Watafufuliwa watu siku ya kiyama hufatan, wakiwa pekupeku pekupeku, wakobea, hawana viatu, huna kiatu, huna raba, huna yeboyebo, peku peku, uratan, uchi, kila mmoja atafufuliwa uchi kama alivyozaliwa. Aweza mtu akajiuliza, sasa jamani, itakuwaje sasa? Sasa itakuwaje? Mfano mimi nikipitiwa na mkwe wangu, au mimi nikipitiwa na baba yangu, itakuwaje sasa? Au. Aisha radhiallahu anha lilimjia hili swali Vipi itakuwa hali za watu ya Rasulullah? Huoni kama watu watakuwa wanachunguliana sasa? Akamwambia la, Aisha, jambo haliko hivyo. Jambo ni gumu zaidi ya unavyofikiria. Zaidi ya unavyofikiria. Na ni kweli, ikiwa hapa duniani hilo linawezekana, vipi akhera kwa Rabbul Alamin? Mimi nakumbuka zama za urais wa Benjamin. Na watu wazima bila shaka wanakumbuka hili tukio. Kuna basi ilizuiliwa njia ya Mombasa wakati usiku na majambazi. Sheikh Muhammad, unakumbuka tukio hili? Jambazi wanaweka jiwe, gari za kuna Mombasa, mabunduki yao. Dereva mzee mmoja alikuwa tukiishi naye kule Tanga mjini, mzee mmoja tu, mzee Mwakasha, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ndio dereva alikuwa hilo basi Taufiki au kadha. Wale wakaingia mle ndani na mabunduki yao, wakatangaza kila mmoja ashuke hapa katika mlango kama alivyozaliwa na mama yake, kila mmoja wake kwa waume. Yaani lengo lao mtu asijakaa kaficha jipochi kwenye nguo yake ya ndani huko, na wao wataka maji pesa yao. Kwa wote wakashuka. Katika hao kuna mmoja katika musali wetu alikuwa kwenye tukio hilo. Akashuka, kushuka nyote mnaambiwa muingie chini ya mvungu wa gari. Ukaingia chini ya mvungu wa gari. Wote wake kwa waume. Wakachukua vitu vyao walipochukua. Baada hapo wakaambia tokeni, pangeni mistari. Imbeni nyimbo mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Wakaimbishwa. Alafu baadaye wakaondoka zao basi. Ya gari huko nyuma na inakwenda Mombasa, ikaona ile hali, basi wakastiri wale kina mama kina baba wakastiriwa. Almuhim, wanasema wale waliokuwepo kwenye tukio lile, hakukuwa na fursa ya kumtazama mtu, sio jinsia hii amtazame jinsia hii, wala jinsia hii atazame jinsia hii. Kwa nini? Kulikuwa na bunduki. Kwa hiyo taharuki zimetanda katika mioyo yao. Allahu a'lam, bunduki ile ni bunduki ya kweli au ilikuwa ni bunduki ya udongo? Allahu a'lam, ni ya kweli. Je, kulikuwa na risasi au hakukuwa na risasi? Lakini wametaharuki kiasi kwamba hawakuweza kufanya lolote baya, jinsia hii kuwafanyia jinsia hii, wala jinsia hii kuitazama jinsia hii. Kila mmoja ametaharuki, nitakufa hapa duniani. Kiumbe mwenzako, bunduki huenda ina risasi, haina risasi, huenda ni ya kweli au ya kutengeneza. Vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa watafufuliwa watu hufatan, pekupeku, uratan, wako uchi, ghurlan, hawajatairiwa, buhman, hawana chochote kwenye mikono yao. Jua litatolewa kule lilipo liletwe maili moja. Ardhi itabadilishwa isiwe ardhi hii, mbingu itabadilishwa isiwe mbingu hii. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, itabadilishwa ardhi isiyo kwa ardhi hii, na mbingu kadhalika itabadilishwa. Joto kali, watu wanamiminika majasho, majasho yanayomiminika kila mmoja kwa kadri ya matendo yake na uovu wake na wema wake. Wako ambao majasho yatakuwa wameyakanyaga kwenye hayo tu yakaishia hapo. Wako ambao majasho yao yatakuja mpaka kwenye magoti. Wako ambao majasho yatakuja mpaka kwenye viuno. Wa minhum man yuljimuhum iljama, wako ambao kwamba yatawafika mpaka kwenye nyuso zao, yanawafunika. Kiu, hakuna maji, mazingira magumu, watu wamesimama kwa kitambo kirefu. Wataambizana watu wa mahshar, jamani, tuwatafuteni baba zetu. Baba yetu Adamu yuko wapi? Tafuta mpaka kwa Adam alayhi salam, wewe ndiye baba yetu, tuombee kwa Allah aje wahukumu waja wake. Watu wajijue, peponi waende peponi, motoni waingie motoni. Kuliko mazingira haya ya kisimamo hiki na shida hii na dharuba. Baba yetu Adam alayhi salam atasema, Mola wangu leo ameghadhibika ghadhabu kali, hajawahi kughadhibika mfano wa ghadhabu hii ya leo, na hataghadhibika tena mfano wa ghadhabu hii ya leo baada ya leo. Mimi mwenyewe nimemkosea Mola wangu, Naichelea nafsi yangu. Atasema nafsi, nafsi, nafsi yangu bwana, nafsi yangu, naogopa. Adam baba yetu alisema nendeni kwa Ibrahim. Watakwenda kwa Ibrahim, watamwambia kama waliomwambia Adam alayhi salam. Ibrahim atasema kama aliyosema Adam alayhi salam, na kusema kwamba mimi mwenyewe nimemkosea Mola wangu, nimedanganya mara tatu, nimedanganya mara tatu. Katika mara hizo ni pale alipokwenda na mke wake, wakaingia katika mji ambao kwamba mfalme wake anapora kila mwanamke aliyeambatana na mumewe, ili asikupore basi useme huyu dada yangu. Kwa kuingia Ibrahim katika ule mji na mke wake ambaye ni mama Sara mama yake Ishaq, na alikuwa ni mzuri alayhi salam. Mfalme yule akawatuma watu wake, namtaka yule, leta nani yako? Ah, huyu mimi ni dada yangu, ili apone. Na ile mingine katika miwili aliyotamka ya uongo aliyodanganya, lakini kudanganya kwake Ibrahim ni kudanganya ule uongo wanaoitwa wanazuoni maarir tauria, ambayo yafaa Kiislamu. Anasema kitu, mfano yeye amesema huyu mimi ni dada yangu, amekwepa nini? Amekwepa kusema ni mke wangu. Lakini kwani ni mke wako, si dada yako katika imani? Ni dada yako katika imani. Kwa hiyo sawa, ni dada yake katika imani, lakini ameongopa kwamba dada yake, lakini kuongopa ambao kwamba ni sawa, ni kweli dada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akitumia aina kama hii ya uongo, na akasema katika sharia uongo umekatazwa isipokuwa katika sehemu tatu: mume kumdanganya mkewe, na baadhi ya wakati mambo hayaendi, vurugu hazitokwisha, basi ameruhusiwa kutumia uongo sehemu ya kujenga ndoa yake. Ila wanasema ulama asifanye ndio ada yake na desturi yake, yaani ile sehemu kwamba amekwama, hii yafaa. Sehemu ya pili ni kudanganya kuwapatanisha waliozozana, waliotengana, waliokeana mashonde. Ukadanganya ili uwapatanishe, danganya unapotaka, ruhusa. Kuna kwa fulani, bwana, nimekuja nimetumwa na wewe mwenzako, najua nimewekeana mashonde, lakini amenifuata analia, amenifuata akiwa anajutia yote yaliyopatikana baina yenu, na kwamba yeye yuko tayari kujishusha, mkae muyaongee muyamalize. Anaumia sana katika mazingira haya na hali hii ya kutokusalimiana wala kusemana. Kwa hiyo mimi ni mjumbe bwana, nisiyeuawa, nimekuja kufikishia haya kutoka kwa mwenzako, chonde chonde, anakwambia hala hala. Basi yule bwana roho yake pale yashuka chini. Kama akasema hivyo, kama kakubali mwenyewe amefanya makosa, sawa, mimi niko tayari. Kisha anatoka pale anakwenda kwa yule, bwana, nimetoka kwa mwenzako, amenituma. Roho haimpi, nafsi haitulizani, tangu mlipogombana siku ile, chakula asema hakimshuki, kanifuata hai hai, bwana mzee fulani kaniombee kwa mwenzangu, tukae tumalize. Na yule hata kama alikuwa na mahasira kiasi gani akisikia yale, haya kwa heshima yako tu mzee, lakini ameniudhi sana yule bwana. Bwana basi mwenzako mwenyewe amekiri. Kisha anawakutanisha. Yule anadhani kwamba huyu ndo kajishusha, na yule naye anadhani kwamba huyu kajishusha mwenyewe huyu. Yanaongelewa pale, baraza linakwisha, wanapeana mikono, salama salmin. Si muongo anayepatanisha watu, si muongo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uongo wa pili. Uongo wa tatu, kudanganya vitani. Kudanganya vitani, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, alharbu khud'a, vita ni hadaa. Na alikuwa anapotaka kutangaza vita na watu fulani kwamba tutakwenda mwezi fulani, tutatumia njia fulani mpaka huko, alikuwa akisema haya. Alafu ikifika ile siku ya vita hapiti njia ile, apita njia nyingine. Haya yameruhusiwa. Kwa hiyo uongo wa Nabii Ibrahim, pamoja kwamba amezungumza kinyume na uhalisia, Lakini uongo ambao kwamba wakubalika, tauria, usiukithirishe. Ikawa kila siku atumia tauria tu, wewe utakuwa ni muongo sasa. Kuna mazingira, imekuja riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na jeshi lake, anaulizia msafara wa Makuraish, yuko na jeshi lake. Wakapita sehemu wakakuta watu kwenye kijiji chao au bedui, wakamuuliza msafara wa Makuraish watu wa Maka uko wapi? Akaelekeza kwamba huku huku. Kwa nini mmetokea wapi? Hakusema sisi tumetokea Madina. Min aina antum? Ninyi mmetokea wapi? Na haya mambo ya kivita. Akamwambia nahnu min ma, nahnu min ma'in. Ma'i maana yake ni maji. Sisi tumetokea maji. Tumetokea maji, kijiji, tarafa, mkoa. Kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeumbwa kutokamana na maji, maji ya manii. Min ma'in mahin, maji dhalili. Mmetokea wapi nyinyi? Yeye akamjibu sisi tumetokea maji, asili yetu tumeumbwa na maji sisi. Ili asitaje kutoka Madina. Alayhi salatu wasallam. Vita, uongo vitani, ruksa. Kwa hiyo Ibrahimu al-Khalil alayhi salam akatoa udhu, mimi nimedanganya na Mola wangu leo ameghadhibika ghadhabu kali, hajawahi kughadhibika ghadhabu mithili ya hii, na hata ghadhibika mithili ya ghadhabu hii baada ya hii. Nendeni kwa Nuh, Nuh atatoa udhuru. Nendeni kwa Musa, Musa atatoa udhuru. Nendeni kwa Isa, Isa hatatoa udhuru, ila atawaelekeza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawaelekeza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa mahshari wote watamuelekea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimuomba maombezi, akawaombee kwa Allah, akawaombee kwa Allah, Allah aliwahukumu moja wake. Wakifika kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atasema ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenye hayo. Hayo yaliyowashinda Adam, Ibrahim, Nuh, Musa, Isa, ana laha, mimi ndiye mwenye hayo. Atakwenda mahala atakapoelekezwa na Allah tabarak wa taala, atasujudu. Ataambiwa na Allah, Muhammad, inua kichwa chako, irfa wasal tu'ta, omba upewe, washfa tushaffa, omba uombezi upewe uombezi. Atasujudu, atafunuliwa maneno ayaseme hapo. Kisha Allah atakuja kwa hukumu yake, atahimidiwa na watu wote. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ni katika yale aliyopewa na Allah na amearidhia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako mpaka utosheke, mpaka uridhie. Katika aliyopewa, atakwenda watu peponi, wakitaka wafunguliwe milango ya pepo. Malaika wa peponi atasema mimi sifunguliwi yoyote mpaka abishe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndiye wa kwanza kuingia peponi. Wa kwanza kuingia peponi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndugu zake katika ulul azmi min ar-rusul, kisha manabii, kisha mitume wengine, kisha manabii. Wakimalizika mitume na manabii wote, wa kwanza kuingia peponi ni Abu Bakar as-Siddiq asiyependwa na Mashia, kisha Umar al-Faruq adui wa Mashia, kisha Uthman ibn Affan adui wa Mashia, kisha Ali bin Abi Talib, kisha waliofuata katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na kwa hakika atakupa Mola wako mpaka uridhie, atakupa yale yanayokuridhisha uridhie. Na amepewa haya alayhi salatu wasalam, na sio kuwa haya.